Karibu MPJ Mifumo CA Collector, mfumo ambao utakusaidia kuweza kurekodi mitihani, matokeo ya mitihani yote kwa mwaka mzima kwa kidato chochote. So let us go in na tuone nini kinafanyika. MPJ Mifumo, usisahau kusubscribe na usisahau pia tupigie kwa 0655402558 utatupata muda wowote. So hapa tuta login kama ilivyo kawaida na tutaona yes, mfumo ulivyo. Hii ni dashboard rahisi kabisa ambayo inatuonesha mfumo wetu ulivyo, na simply katika sehemu hii ni rahisi sana. Utakuja hapa uchague ni aina gani ya mtihani, I mean ni aina gani ya mtihani, kama ni mtihani analysis ya term 1 ama kama ni analysis ya term 2, utaona changes hapa kwenye hii KPI yetu hii. Kama unataka matokeo ya annual, basi utaona hapa matokeo yale ya annual, lakini kwa mitihani kama mtihani ya term 1 utaona pale, if it is term 2, yes, utaona pale, lakini kama ni annual utaona hapa. Sasa kwa namna gani nitakwenda kukuelekeza? Ninaposema term 1 namaanisha mitihani iliyofanyika mid term 1 na terminal kwa pamoja, na tukisema term 2 maanake inamaanisha pale mitihani yote iliyofanyika ndani ya term 2, lakini napo select annual maanake ni matokeo ya mwaka mzima, the average between term 1 na term 2. Sasa simply tu ukija hapa kwenye huu mfumo wako utakuja sehemu ya taarifa. This is very very professional CA Collector. Sehemu ya taarifa hapa utakuja ujaze headers zako namna unavyotaka zitokee kwenye mfumo, kwenye matokeo yako. Yes, na mbili utakuja pia ufanye registration hapa ya wanafunzi, registration pia ya walimu wako. Sajili wanafunzi, utaweka picha zao pale vizuri, utaweka picha za walimu pale kulingana na masomo hayo, kwa sababu mfumo huu unaenda kufanya analysis kwa kumzingatia mwalimu mmoja mmoja na mwanafunzi mmoja mmoja. Baada ya hapo, unakuja kuweka information za majaribio yako, za mitihani yako, itaweigh marks ngapi, na kama imebalance hapa utaona okay, na taarifa nyingine ndogo ndogo, masomo mpaka 16 unaweza ukajaza hapa. Na vile vile tunakwenda sehemu sasa ya data entry. Sehemu ya data entry hapa ni rahisi mno. Unaweza ukaona kuna mitihani mingi kwenye term 1 na mitihani mingi kwenye term 2 kwa somo moja hili la civics. Sasa tunapotaka kwenda kwenye somo jingine ni rahisi, tutatumia hii button hapa chini, tutavuta tu hivi, kama ni history basi utaona history hiyo hapo na utajaza marks za history. Ukitaka geography simply tu utavuta hivi pasipo complication nyingi, utaona sehemu ya geography iko pale na utajaza. Sasa kikubwa kilichoko hapa ni kwamba una uwezo wa kufuta. Sasa ushamaliza labda mwaka fulani, unataka mfumo huu uwe fresh utumie, unakuja hapa una clear, una clean the CA. Kwa mfano clear civics, unaweza uka clean masomo yote 16, basi marks zao zote pale zitafutika katika somo hilo, na unaweza ukaanza sasa kuingiza matokeo mapya kwa mwaka mwingine sehemu hiyo. So hapo utakuwa unasajili mitihani yote, test ya kwanza, ya pili, mid term test ya tatu, test ya nne, kuna terminal test ya kwanza, pili kwenye term 2, the same like in term 1. Kwa baada ya hapo unapata sasa ile analysis ya term 1 na term 2 average yake ikoje. Yes, hii ni system ambayo inakusaidia kukusanya CA zote za walimu wote kabisa. From there, baada ya kufanya data entry in single page, sasa tuna uwezo wa kuangalia CA ya mwalimu mmoja mmoja. Mwalimu atakuja hapa na picture yake itatokea pale. Utaselect somo, kwa mfano basic mathematics. Yes, utaona mwalimu anayehusika anatokea pale, wanafunzi wake wote wanatokea hapa na performance ya hilo somo inatokea hapa kwa wanafunzi wote wako pale na taarifa za huyo mwalimu, ana A ngapi, B ngapi as usual, lakini mwalimu anayefundisha ni nani na picha yake pamoja na namba yake ya simu iko pale. As you want to call him or her, inakuwa ni rahisi sana kufanya namna hiyo. Baada ya hapo tunakwenda kwa student CA. Hapa tunakwenda kuangalia maendeleo ya mwanafunzi mmoja mmoja. Tutaselect mwanafunzi, tutaona performance yake, grade zake, A ana ngapi, B ana ngapi, yeye yuko stream gani, kidato gani, jina lake litatokea pale, lakini good enough kuna picha yake hapa na maendeleo yake yote ya term 1 pamoja na term 2. Hivyo unapoita mzazi labda kwenye analysis ya matokeo au maendeleo ya mwanafunzi, basi ni vyema sana peji hii ukaiprint kabla mzazi hajaja, na itakuonesha tathmini ya ufaulu kimasomo kwa masomo yale yaliyopo hapo. Je, ufaulu wake umeshuka ukilinganisha na term 1 kwenda term 2 au ufaulu wake umeongezeka? Lakini pia itakupa mitihani na maksi zake kwa term 1 hapa, na vile vile itakupa kwa term 2 hapa. Itakufanyia analysis nyingi nyingi sana, na vile vile inafanya analysis kama mwanafunzi huyo anaweza kusoma masomo ya sayansi ama la. Kwa mfano huyu tunaambiwa asome masomo ya sanaa kidato cha pili, amini kidato cha tatu na kidato cha nne. Tukijaribu kubadilisha mwanafunzi mwingine hapa, tunaweza tukaona pia analysis tofauti tofauti mwanafunzi huyo hapa na matokeo yake hayo hapo. Tukija kwenye ile analysis ya asome nini, hapa tunaambiwa amefaulu masomo ya sayansi, hongera. Kwa huyu anaweza akasoma masomo ya sayansi kwa kidato cha tatu na cha nne. So hiyo ni sehemu ya analysis ndogo kwa ajili ya mwanafunzi. Sasa kuna sehemu ya matokeo. Matokeo ni haya hapa, unachagua tu matokeo ya term 1 au matokeo ya term 2, na unaona inabadilika intact, ama matokeo ya annual. You see? Kwa matokeo yanatokea vizuri kabisa pale, na unaweza ukaprinti mkeka huu uko safi kabisa, unaweza ukaprinti bila tatizo lolote. And then baada ya hapo kuna term 1 view. Hii term 1 view, haya ni matokeo ya term 1 tu, unaweza ukayaona kwa design kama hiyo katika mfumo wa kawaida ambao tumezoea walio wengi, na vile vile unaweza ukaona matokeo ya term 2, ukaview hapa matokeo ya term 2, ukaona katika mfumo ambao kawaida tumezoea kutumia. Vile matokeo ya annual unaweza ukayaona hapa pia, lakini sasa term 1 summary inatokea hapa. Okay, summary ya term 1 inatokea hapa vizuri, summary zote namna performance ilivyofanyika, the same kwa term 2 na inafanyika hivyo pia kwa annual. Yes. Baada ya hapo tunaweza tukaona total summary sasa, ambayo hii ni ya annual, mwaka mzima. Na baada ya hapo tunaweza tuka search student hapa kuweza kumtafuta mwanafunzi mmoja mmoja. Let's say sisi tunamtafuta mwanafunzi huyu hapa. So utaona yule mwanafunzi anatokea pale chapu, ukimtafuta utaona na performance yake katika masomo yake, A anazo ngapi, B anazo ngapi. Badala ya kwenda kumsearch kule, kumtafuta kule kwenye ile analysis ya kwanza, tunaweza tukamsearch hapa kwa kuandika tu jina. Kwa kuandika tu jina, labda tunamtaka mwanafunzi anaitwa jina lake hili hapa. Yes, unaweza ukaona kwenye hili jina mwalimu anatokea wawili. So unaweza ukaona pia performance. Sasa kama unataka mwalimu labda huyu wa kwanza, yes, huyu hapa. Alright, mwalimu labda Hatibu, huyu jamaa unaona tayari anabaki yeye mmoja, na tayari hapa tunaona analysis ya performance yake inatokea vizuri kabisa kabisa kabisa. Na ukisema ufute majina yote hapa, basi wanafunzi wote wanakuwepo hapa vizuri kabisa. So hii ni system rahisi kwa ajili ya analysis na kwa ajili ya kufanya upimaji wa mwaka mzima, kukusanya CA ya mwaka mzima. Hii system itakusaidia. Hapa pia itakuonyesha performance pass ya wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume hapa. Kwa pale pale pia hapa inakuonyesha 1 ziko ngapi kwa mtihani ambao umeuselect hapa, 2 ziko ngapi, 3 ziko ngapi, hali kadhalika. Si hivyo tunaweza tukaona mabadiliko tukiweka term 1, unaweza kuona hapa kuna changes zinatokea. Let's say term 2, let's say term 2. Yes, unaweza kuona kuna changes hapa Zinatokea na graph yetu inawatokea. Hizi zenye alama nyekundu hizi manake ziko below target ambayo ni 30, tumeiset target 30. Ikiwa iko below hiyo 30 basi utaona inakuwa nyekundu, lakini kama iko above basi utaona zile ambazo zina digits tutaona ziko design kama hiyo. So you welcome. Mfumo huu ni rahisi. Ukipata mfumo huu na kuembed pia na mfumo mwingine mdogo kwa ajili ya kuproduce ripoti za wanafunzi intact kabisa. So you welcome MPJ Mifumo, we always love you guys.